Huu ndo anayopiganiwa na Kenya. Unakwenda wapi? Bingwa ni nani? Ni Kenya au ni Zanzibar? Timu zote mbili sasa zinaingia dimbani.
Kama ulivyosema, hali ya anga shwari kabisa. Uwanja huu wa Kenyatta mjini Machakos umejaa mashabiki hadi kutapika, manake gavana wa eneo hili
Kefa Swane anaongoza. Naona kama kawaida Mwinyi Haji Ngwale ameanza baada ya kukosa mechi ya nusu fainali, lakini kule mbele Ibrahim Hamad Ahmada. Sasa mambo yanakwenda sawa sawa,
Kanochena aliofunga goli zuri dhidi ya Rwanda sawazisha hiyo rekodi kwa kumfunga Kenya nyumbani. Tusubiri.
kunakuwa ni kushinda. Karibu sana, karibu sana Kenyatta Stadium, Machakos, Kenya. Ahmada Waivoni Suza aliyefunga bamba aliyowapeleka fainali Kenya ni foul ile pale, free kick hiyo. Alikuwa anaondoka Abdulaziz Makame, kwa wanamuita Bui, akamweka chini. Ocheng weka ndani kule, Ocheng Ovela anaruka somersault, soti kali sana, anapagawa yeye mwenyewe. Free kick imechongwa maridadi mno. Oh my goodness.
Baraka, ulitaja kwamba wewe ni sauti ya radi na radi ndio hiyo unaiona katika uwanja huu. Kufanyika nini ukiangalia Ovella?
Pambano ambao umekuwa na upinzani mkubwa, lakini Zanzibar wakiwa nyuma. Isa Haidar kwambia nendeni huko huko. Mwinyi anawaacha, ingiza ndani kule, weka ndani kule. Hey, hey. Moja moja. Moja moja. Moja moja. Kenya moja, Zanzibar moja. Mashabiki wachache. Mwinyi Haji Ngwali aliingia ndani kule akaweka ndani. Super sub Hamisi Musa Makame, cheza maridadi sana, maridadi sana ile. Harambee Stars wamebaki wamedua. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mashabiki hawaamini wa Tanzania walioko nchini Kenya.
Uwiano wa takwimu kwa dakika 90 za kwanza, dakika 15 za kwanza za muda wa nyongeza zinaenda kuanza hapa uwanja wa Kenyatta. Twagirumukiza Abdul Karim kutoka Rwanda akwambia Zanzibar, Kenya, chezeni dakika 15 za kwanza, nani atakuwa mbabe? Abdul Rahman Mohamed, goalkeeper wa Zanzibar, anafanya makosa sasa, nafasi hiyo kwa Harambee Stars. Weka ndani, yes! Kenya 2. Wanalaumiana wenyewe. Abdul Rahman Mohamed,
Na Masudi pia ameonyeshwa kadi ya manjano kama alivyoonyeshwa Ovella kwa kufunga, lakini angalia guu lake lile la kulia na akaficha upande wa kulia. Bao tamu, bao zuri, bao ambalo kwamba naweza nikahisi hili wameng'atwa wa Zanzibar, sijui watarudi vipi mchezoni, lakini kisaikolojia atatatizika sana huyu mlinda mlango Mohamed Abdulrahman kwa kuwapa Wakenya zawadi.
lakini lolote linaweza katokea. Selembe anaweka pembeni huku, inaingizwa ndani kule, weka ndani kule, 2-2, 2-2. Hawezi kuamini kilichotokea. Yule yule, the same man on the goal. Oh my God, Zanzibar Heroes wanachomoa bao. Yule yule super sub Hamisi Musa Makame. Ni maajabu makubwa yanaonekana katika uwanja huu wa Kenyatta. Wachache Zanzibar wako hapa. Matasi Patrick anashangaa nini kimetokea. Hii ni football, hii ni soka. Angalia mlinzi alifanya makosa maridadi sana kwa golikipa kapotea Patrick Matasi. 2-2, 2-2. Kenya wapo, Zanzibar wamerejea. Magoli yote mawili yakitoka nyuma. This is Zanzibar. Countdown ya sekunde hizo zinakwenda, hizo zimeisha. Ni mikwaju ya penalty.
Sasa ni sasa, nafikiri haimo tena mikononi mwa wakufunzi. Huwezi ukamfunza mchezaji namna ya kupiga penalti.
Anaomba Mungu, anapiga dua kwa imani yake. Adeyum cheza golikipa Matasi Patrick, mkwaju wa kwanza wa penalty. Adeyum Ahmed Said Anawanyima raha wa Zanzibar, anakosa mkwaju wa kwanza wa penalty, anajikunyata kwa wasiwasi, hofu imemjaa. Hawkins Otieno anakwenda kuchonga mkwaju wa penalty dhidi ya Mohamed Abdul Rahman. 1, 2, 3, Otieno ndani, Poput anapata wafadhali. Atudo Jokins Otieno, defender ule wa Harambee Stars, anaweka penalty ndani ya kimia. Goalkeeper alikwenda market. Penalty ya pili kwa Zanzibar. Isa cheza goalkeeper kwa mara nyingine tena. What is happening? Zanzibar wanapoteza penalty ya pili. Uwanja wa Kenyatta unalipuka. Namna gani Zanzibar Heroes?
Oh, sijui manake penalti ya kwanza waliweka upande wa kushoto, hii imewekwa upande ule mwingine, lakini Matasi bado amezisoma na kuzipangua zile penalti, na ni kama niliposema, haswa hasa huu mchezo wa leo,
Duncan Otieno yena Abdul Rahman Mohamed, penalty ya pili hiyo. Duncan Otieno cheza goalkeeper amejibu mapigo. Matasa amecheza mbili. Abdurrahman Mohamed anacheza penalty. Duncan Otieno, goalkeeper alikubali kwamba mimi alikuwa amelala, lakini akamuona Duncan Otieno ataka kupiga kwa Zanzibar Heroes. It's Faisal! Maridadi sana anaweka penalty ile ndani ya kimia. Back on the net. Faisal Salum Abdallah maridadi sana alimpoteza goalkeeper Matas Patrick, akaenda zake Nairobi kunywa juice.
na bao linafungwa Chake Chake Pemba.
Onguso Wesley Arasa, mlinzi ule wa Harambee Stars, anarudi nyuma kibingwa kweli kweli. Goalkeeper Abdul Rahman Mohamed yuko pale. Wesley Arasa ndani, anachora chini pale kwamba yes, Harambee Stars wanapata penalty nyingine ya pili hapa. Cheza maridadi sana mkwaju ule wa penalty.
Nilisema ni penalti muhimu sana. Ongoso amecheza, amejituma, amekuwa akirusha kama kona, anapiga zile kona, na ilikuwa muhimu sana ile penalti, inaweza kuwapa Kenya angalau kupumua, na ikipanguliwa hii
Amebeba roho za Zanzibar. Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas maridadi sana ndani. Penalty safi sana. Uwanja unazizima kimya. Mudathir Yahya Abbas aliweka mbali sana kule. Goalkeeper Matas akaenda kaambulia vumbi tu. Ouma Samuel, 1 2 3, Onyango ndani. Maridadi sana na warejesha tena Kenya katika furaha. Ouma Samuel pata mkwaju ule wa penalty. Sasa Mohamed Isa Banga, huyu ndo alifunga penalty iliyowaleta finali Zanzibar dhidi ya Uganda the Cranes. Mohamed Isa Banga! Kenya! Kenya! Kenya ni mabingwa cecafa Senior Challenge Cup. Golikipa ni shujaa Matas Patrick. Matas Patrick anaiua kabisa Zanzibar. Ni Kenya Harambee Stars. Ah, Kenya. Kenya ni mabingwa mara ya 7 cecafa Senior Challenge Cup. Zanzibar. Bad luck. Bad luck kwa Zanzibar.